Mpendo wa msikilizaji wetu, karibu tena katika mwendelezo wa masomo haya mazuri ya vijana na watoto wetu. Leo ikiwa ni Januari ya 19, na somo la leo lina kichwa kisemacho Familia ya Yakobo. Kitatoka katika Mwanzo sura ya 29 mpaka Mwanzo sura ya 31, na fungu letu kuu linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 31 fungu la 42 na 43. Na kabla ya kuendelea, tuombe. Bwana, asante kwa baraka zako. Japokuwa mara nyingi tunakutenda dhambi, wewe hutulinda na watu wanaotaka kutupunja au kutudhurumu. Asante kwa fadhila zako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Fungu kuu kitabu cha Mwanzo sura ya 31 fungu la 42 na 43 linasema, kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka hangalikuwa nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Labani akajibu akamwambia Yakobo, hao binti ni binti zangu, na wana ni wanangu, na wanyama ni wanyama wangu, na yote uyaonayo ni yangu. Nami naweza kukutendea nini leo, binti zangu na wana wao waliowalea? Yakobo alisafiri mwendo wa kilomita 750 kwenda Haran. Mungu anatuhakikishia sisi wanadamu tunaposafiri na kumtumaini yeye kuwa, tazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Basi alipofika alingoja karibu na kisima ambacho Eliezeri alimuona mamaye Rebeka. Alipokuwa akingoja, aliona makundi matatu ya kondoo yakiwa yamelala na jiwe kubwa likiwa limefunika kisima. Makundi yakikusanyika, watu huviringisha jiwe na kunywesha mifugo yao. Yakobo akaanza kuzungumza nao, akasema, ndugu zangu, wana wa wapi ninyi? Wakasema, ni watu wa Haran. Akawauliza kama wanamjua Labani mjomba wake. Wakasema wanamjua, na wakamwonyesha binti yake Raheli aliyekuwa anakuja kunywesha kondoo. Yakobo alipomwona alikwenda akaliviringisha jiwe na kumsaidia Raheli kuinywesha mifugo ya mjomba wake Laban. Akajitambulisha kwake na kumwambia kwamba yeye ni ndugu wa baba yake na mwana wa Rebeka. Labani aliposikia habari hizi alikwenda kisimani kumlaki Yakobo na kusema, ndiwe kweli mfupa wangu na nyama yangu. Akakaa kwake kwa muda wa mwezi mmoja. Labani akamwambia ampe mshahara kwa vile anamsaidia kazi. Mzee Labani alikuwa na mabinti wawili, mkubwa aliitwa Lea na mdogo aliitwa Raheli. Yakobo alimpenda Raheli na kusema, nitamtumikia na nitatumika kwa miaka 7 kumpata Raheli binti yako mdogo. Laban alikubali. Miaka 7 ilipopita, Laban alifanya karamu, na ilipofika jioni alimtoa Lea na kumpa Yakobo badala ya Raheli. Ilipofika asubuhi, Yakobo aligundua kuwa amepewa Lea. Ule ulaghai wa kudanganya aliyomfanyia Esau sasa alifanyiwa yeye. Yakobo alimkasirikia baba mkwe wake Labani, lakini haikusaidia. Aliambiwa mkubwa huolewa kabla ya mdogo. Yeye alimpenda Raheli na kufikiri kwamba Lea hana uzuri wa sura. Mungu alimpandisha Lea kwa kumweka kwenye mbari ya ukoo wa Yesu. Laban alimwambia kuwa baada ya siku 7 za harusi atampa Raheli na Yakobo amtumikie miaka 7 mingine kama mahari kwa ajili ya Raheli. Baba yake Yakobo alikuwa na mali nyingi na angeweza kupata mahari kirahisi tu, lakini sasa alikuwa mkimbizi. Hivyo Yakobo alijikuta anaoa wake wawili kwa mpigo katika muda wa kama juma moja, akiwa na miaka 84 hivi. Lea alikuwa na mjakazi wake Zilpa na Raheli alikuwa na mjakazi wake Bilha. Bwana akaona kwamba Lea hakupendwa, akafungua tumbo lake naye akazaa, bali Raheli alikuwa hazai. Lea akazaa mvulana wa kwanza akamwita Reubeni, wa pili akamwita Simeoni, wa tatu akamwita Lawi na wa nne akamwita Yuda. Raheli alikasirika na kumwambia Yakobo, nipe wana, la sivyo nitakufa. Yakobo akakasirika na kusema, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Nyumba ikakosa amani. Raheli akampa Yakobo mjakazi wake Bilha ili awe mke wake. Bilha akamzalia mwana wa tano Yakobo akamwita Dan, na Naftali wa sita. Lea naye akampa Yakobo mjakazi wake Zilpa, naye akazaa mwana wa saba wa Yakobo akamwita Gadi, na wa nane Asheri. Ugomvi ukaendelea kati ya dada hawa wawili, huku Yakobo akimpendelea Raheli waziwazi. Mungu akambariki tena Lea, akazaa wana wawili, Isakari wa 9 na Zabuloni wa 10. Kisha akazaa binti akamwita jina lake Dina. Mungu akamkumbuka Raheli, akamfungua tumbo, akapata mimba na kumzaa mwana wa 10 11. Akamwita Yusufu, maana yake Bwana aniongeze mwingine. Na baadaye kabla hajafariki alizaa na akamzaa Benjamin. Yakobo alimtumikia Labani miaka mingine 6 kwa ajili ya kujipatia mali. Jumla ikawa miaka 20. Kuoa wake wawili ni jambo baya na kuoa dada wawili ni jambo baya zaidi. Dada hawa waliendelea kugombana. Baba yao na Yakobo ndio walikuwa na uwezo wa kuepusha ugomvi huu. Yakobo aliona Labani akimpunja mshahara wake na kubadilisha kila mara. Labani aliona Mungu anambariki Yakobo. Mali yake ilikuwa haba, lakini iliongezeka sana wakati Yakobo anaisimamia. Laban alikuwa mtu mgumu, japokuwa Yakobo sasa alihesabika kuwa mmoja wa watoto wake, maana binti zake wawili walikuwa wameolewa na Yakobo. Basi waliwekeana ahadi kwamba wanyama wote watakaozaliwa wenye ngozi ya rangi ya milia harakaraka wawe wake na wa aina nyingine wawe wa Labani. Mungu akambariki Yakobo. Wanyama wake kama kondoo, punda, ngamia na hata wajakazi wakaongezeka. Laban na wana wake wakaanza kusema, wamechukua mali yote ya baba yetu, na kwa ajili ya baba yetu amepata fahari hii yote. Kaona kuwa wakwe zake hawakumtazama vema tena. Bwana akamwambia Yakobo aondoke na kurudi kwa baba yake huko Beersheba, naye atakuwa pamoja naye. Yakobo akatuma ujumbe kwa wake zake akawaambia, uso wa baba yenu haunitazami vema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu, na baba yenu amenidanganya akanibadilishia mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Basi Bwana akamwambia, ondoka, toka katika nchi hii na urudi nchi uliozaliwa. Lea na Raheli wakakubaliana kuhusu baba yao, wakasema, ametuuza naye amekula fedha zetu kabisa. Wakaona kwamba mali yote ambayo Mungu amemnyang'anya baba yetu, mali hiyo ndiyo yetu na ya wana wetu. Wakasema, yote Mungu aliyokuambia uyafanye. Wakaondoka bila kumwaga Labani, familia au wafanyakazi wake. Yakobo akaenda na mifugo aliyopata kama mshahara wake. Raheli akaviiba vinyago vya baba yake aliyekuwa hayupo. Siku ya tatu Labani akaambiwa Yakobo amekimbia, na akamfuata kwa siku 7. Mungu akamjia Labani katika ndoto na kumwambia, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala shari. Alipofika alimuuliza Yakobo, umefanya nini? Umenihadaa ukawachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Mbona umekimbia kwa siri? Akasema alitaka aagane naye na binti zake kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi na kuwabusu. Akamwambia Yakobo ametenda upumbavu na kwamba ana uwezo wa kumzuru, ila katika ndoto alionywa asizungumze na mkwe wake kwa shari wala kwa heri. Akaulizia miungu yake, na Yakobo bila kujua akasema, awaye yote utakayemwona kuwa nayo miungu yako yeye asiishi. Aliona kwamba hakuna katika mji wake anayeabudu miungu mingine. Hakujua kuwa mke wake Raheli bado alikuwa na mapokeo hayo. Akamwambia Labani, naliogopa nikasema usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Hakika tupate faraja na kuungama dhambi zetu, maana yeye amesema ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni kwa ajili ya kuwaokoa wenye dhambi. Kicho cha kweli kwa Mungu kinaongozwa na hisia ya ukuu wake usio na kikomo na utambuzi wa uwepo wake. Baada ya maombi, Yakobo alijua anatembea na Bwana, yaani Mungu yuko naye. Mungu alionyesha upendo usio na masharti kwa Yakobo. Upendo huo ameonyesha kwa kila mwanadamu, maana ni shida mtu kufa kwa ajili ya mwenye haki, lakini labda mtu asingethubutu kufa kwa ajili ya mtu mwema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Warumi sura ya 5 fungu la 7 mpaka la 8. Sisi wenye dhambi tunapoona na kuthamini upendo huu, mioyo yetu inayeyuka na tunajitoa kwa Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu. Hivyo wema wa Mungu hutuongoza kwenye toba. Warumi sura ya 2 fungu la 4. Swali ni je, watu walio nje ya Kristo watauonaje upendo huu? Yapaswa wauone kupitia wanafunzi wake. Hivyo ndivyo Yesu anamaanisha anapowaambia, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, ili wapate kuona matendo yenu mema na kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Mathayo sura ya 5 fungu la 16. Bwana Yesu, tafadhali ishi maisha yako ndani yangu kwa jina lile tukufu. Amina. Maombi ya hadhara hayapaswi kuwa marefu na makavukavu kama watoto wa mfalme wa mbinguni. Tunapaswa kujielimisha wenyewe, kutoa ushuhuda kwa sauti iliyo wazi inayotambulika, maneno yakitamkwa vizuri na kueleweka, na kwa namna ambayo mtu yoyote Asiweze kuwa na hisia kwamba tuna sita sita kuzungumza juu ya rehema za Bwana. Katika mkutano wa kijamii, sala inapaswa kutolewa ili wote waweze kujengwa, na wale wanaoshiriki katika zoezi hili wanapaswa kufuata mfano tuliopewa katika sala nzuri ya Bwana kwa ulimwengu. Maswali yetu ya siku ya leo. Je, Yakobo alimuuliza Mungu kuhusu mke anayetaka kumuoa? Kwa nini Laban alimdanganya Yakobo? Kwa nini Yakobo aliamua kurudi nyumbani kwao? Unafikiri maisha ya dada wawili, yani Lea na Raheli, yalikuwaje kwenye ndoa? Je, unafikiri Yakobo na Labani waliaminiana? Kwa nini? Kwa nini Raheli aliiba vinyago? Mungu alitoa mfano kwa Adamu na wanadamu kuwa na mke mmoja. Unafikiri kwa nini watu hawafuati mpango huu wa Mungu? Mungu aliona yote aliyofanya Labani. Je, hili linatupa faraja gani kwa Labani tunaokutana nao maishani mwetu leo? Unafikiri Yakobo ndiye aliyejisaidia mwenyewe kupata mifugo mingi kwa sayansi yake, au ni Mungu ndiye alimbariki? Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuwa msikivu mwema. Hadi wakati mwingine tena katika sura ya 20 inayofuata tu baada ya somo hili. Aliyekuandalia masomo haya ni Grace Momadi, nami ambaye nimeendelea kukuletea kwa njia ya kusimulia naitwa Barnabas Samuel. Hadi wakati mwingine tena, Bwana awe pamoja nawe kwa njia ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.